Lakini tutarajie mchezo wa namna gani haswa kwenye dabi ya Mzizima kwa siku ya leo, Juma?
Ni mechi kubwa katika mtazamo wa majina, lakini ni mechi ya kawaida katika mtazamo wa ndani ya uwanja. Ni rahisi kusema Azam atafungwa kwenye mechi hiyo, na inaweza ikatokea hivyo hivyo kwa sababu hawajawahi kuwa washindani wa kweli dhidi ya hizi timu kubwa, lakini wamewahi kuwa ni wachezaji wazuri wa mechi hizi kubwa. Yes, kwa hiyo nadhani ugumu wa mechi iko katika mazingira ya Azam Simba, kwa sababu ukitazama hapa watu wako karibu karibu hapa, lakini kwa maana ya performance wise, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, ubora wa kimbinu, to me naona ni mechi ambayo Simba wanaweza kupata matokeo, lakini ushindani wataupata kutoka kwa Azam. Lakini Azam hawajawahi kuwa ni timu yenye kitu cha tofauti sana once inapokuja kucheza na Simba, wanapokuja kucheza na Yanga. Ukizingatia hapa katikati wana struggle, unaona struggling hasa eneo la ufungaji, wamekuwa na changamoto kubwa sana. Wakina Kola tena wame drop. Ukimwangalia Prince Dube sio yule Dube tulikuwa tunamfahamu. Eneo la katikati Mudathir Yahya, kuna mechi ile ya Yanga alicheza vizuri lakini mechi ya katikati hapa akawa hachezi tena vizuri mpaka mwalimu akawa kumwanzisha kwenye mechi ile ya Kagera kama unakumbuka pia. Muguna sasa hivi akichezeshwa chini zaidi anacheza vizuri tofauti na maeneo mengine. Kwa hiyo kuna ups and down kwa baadhi ya wachezaji wa Azam. Ni suala la Simba tu kuona wanajipangaje ili wapate matokeo dhidi ya Azam. Kwa hiyo Simba wakishindwa kuwafunga Azam ni kwamba kimbinu Simba watakuwa wamefeli na aidha watakuwa wako vizuri kwa siku ya leo. Lakini Simba wakiingia kwenye mchezo wakiwa wa vizuri zaidi kwa jinsi ambavyo walicheza mechi iliyopita na mechi ya kombe la FA dhidi ya Pamba, jinsi ambavyo morali yao ilikuwa kubwa licha ya kwamba wana nafasi ndogo ya kuchukua ubingwa, lakini ile morali wakiendelea nayo dhidi ya Azam ni rahisi tu kuona kama kuna matokeo yanaweza yakapatikana kwa upande wa Simba.